To lower the cost of living and to restore the dignity of our people, Mr. Ruto must go.
When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what you're saying.
Mtazamaji, nilikuambia kwamba kuna kosa kubwa ambayo William Samoei Ruto aliweza kufanya katika maisha yake ya kisiasa hapa nchini Kenya, kumwamini kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Nilikuambia kwamba mtazamaji wangu, sioni kwamba Raila Odinga anaweza akafika mwaka wa 2027 akiwa bado anamuunga mkono William Samoei Ruto, kwa sababu ukiangalia vizuri Raila Odinga amekuwa akimuunga mkono William Samoei Ruto kupitia kwa baadhi ya wabunge kama Junet Mohamed, lakini pia kupitia kwa mawaziri wake kama Hassan Joho, Opiyo Wandayi na baadhi ya mawaziri ambao alipewa na William Samoei Ruto. Lakini kwa upande mwingine Raila Odinga amekuwa akimpinga William Samoei Ruto ama akipinga serikali ya William Ruto kupitia kwa watu kama Babu Owino, mtu kama Edwin Sifuna na mtu kama James Orengo. Nazungumza hivi kwa sababu mtazamaji wangu, kuna maneno ambayo Raila Odinga ameyazungumza siku hii ya leo ambayo mtazamaji wangu yanazidi kuwafanya wafuasi wa William Ruto kushindwa kumwamini Raila Odinga going forward, kwa sababu Raila Odinga amesema wazi kwamba maneno yote ambayo James Orengo alizungumza hakuzungumza kwa niaba ya James Orengo, alizungumza kwa niaba ya ODM na watu wake. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, baada ya James Orengo kuzungumza maneno ambayo nadhani nitakuchezea hapo mbele kidogo, kuna watu wengi sana ambao wako karibu na William Ruto kama Oscar Sudi ambao walijitokeza na kuzungumza mambo mengi. Hata Oscar Sudi alisema kwamba James Orengo ni mtu ambaye anakunywa chang'aa kila siku, so mambo yake si ya kuchukuliwa serious. Lakini leo Raila Odinga amesimama na kusimama na James Orengo na kusema kwamba maneno ambayo Orengo alizungumza alizungumza kwa niaba ya ODM na sio kwa niaba ya James Orengo. Msikize Raila Odinga vile amezungumza, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
ODM, no coalition between ODM and UDA. But it is an arrangement which is based on an MOU which was signed between us, and it was on open daylight. And there are very clear points in that MOU, 6 or 10 of them. And they are very explicit indeed. That's the reason why I don't see why people are bickering. When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what you're saying. When Professor Anyang' Nyong'o speaks about devolution, he is talking the language of ODM. And I said it when we were in Siaya, that devolution was the most important feature of this new constitution. Ugatuzi ni muhimu zaidi katika katiba hii ambayo tulitoa Bomas. Ugatuzi. Lakini ugatuzi hajafanya kazi kwa sababu hatujatekeleza kulingana na sheria ambayo iko ndani ya katiba. Devolution has not been implemented the way it should be implemented. That is why the people are not reaping the benefits of devolution. You have devolved some responsibilities, but you have not devolved the funds to give the counties the power, financial power to implement those functions. Health is a devolved function, but most of the funds are held up in Nairobi. Why should the national government be holding over 100 billion shillings? Yet the health function is devolved. That is not should not be the case. The other issue is the issue of infrastructure, roads. I said that I am the one who actually informed KURA, KeRRA, and KeNHA.
The police should not be used to make up trumped up charges. This young man at that time, he was in prison for 9 months on trumped up charges because he was a freedom fighter. I know that even when, President, when you came here the first time, I was the only one who was here.
I was the only one. I was here because I was convinced that institutions must work. A lot of my, even Otiende here said he cannot come. I tried to persuade him. I was here alone with you because I don't praise, song praise. I believe that you are the president and we are going to talk. So this country will go to the dogs again if the kind of language I'm hearing here, you continue with that language. Please, please, when you have something being brought to Siaya, it is a matter of right. It is not being, you are being given, it's a matter of right. It's a matter of right. And I cry, I cry, I cry. When I was in parliament, I was the only backbencher. I was here with Omamo, I was with Okero, there were other people like Okwanyo, and they used to tell me that you must be in government. All of us cannot be in government. Just fight for your right. Just fight for your right. And you'll have a better country.
That we were supposed to work together. And I think there are people who don't like me as SG reminding them what the actual content of the document is, because many of them have not even read that document. Mimi najua hiyo document vile inasema. Kuna vitu inasema lazima zifanyike, na most of the responsibility is actually on Kenya Kwanza because they are the ones in power. So job yangu mimi nilisema niko na marking scheme. Kazi yangu ni kuangalia tu, si kuna 10 points pale. Ehe, hii ya kwanza mmefanya, hii ya pili mmefanya, hii ya tatu mmefanya. Tulisikizana county zipewe 450 billion. Ukinipea 405 inamaanisha nini? Tulisikizana hakuna mambo ya kuabduct vijana. Ukiabduct mtu inamaanisha nini? Tulisikizana kwamba political parties ziheshimiwe na msiingilie mambo ya vyama vingine. Ukithreaten SG wa chama ingine inamaanisha nini? Umekiuka mkataba. Sasa mi kazi yangu ni kuweka marking scheme. Na siku ile unajua kutakuwa na report card. Eh? So mi kazi yangu ni kutoa, tunasema 10 points ndio hizi, out of 10 umepata 1. Nakupea E. So as SG I know that we have had largely successful.
So mtazamaji, ndiyo maana nimeanza hii video na kukuambia kwamba William Samoei Ruto alifanya mistake kubwa sana kwa maisha yake ya kisiasa kumwamini Raila Amolo Odinga, kwa sababu mtazamaji wangu, Raila Odinga yuko na William Ruto kwa sababu ya zile benefits ama faida ambazo anazipata pale, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Raila Odinga sio mjinga. Raila Odinga anaona kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza ni unpopular, William Ruto ni mtu ambaye kumuuza ni ngumu sana, so anajua kabisa kwamba upande ambao William Ruto atakuwa 2027 bila shaka itakuwa ni upande ambao watapoteza, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba Ruto ni very unpopular. Yaani Ruto ni mtu ambaye sasa hivi hakuna mtu ambaye anatamani kusikia William Ruto akizungumza chochote. So mtu kama huyo kuanza kumtetea ni ngumu sana, kwa sababu mtazamaji wangu, Raila Odinga tumemjua kwamba ni mtu ambaye amekuwa akitetea Wakenya kwa muda mrefu sana na amepata umaarufu sana kwa sababu ya kutetea Wakenya, kutetea democracy na mambo kama hayo. Lakini sasa hivi akiwa karibu na William Samoei Ruto, unaona kwamba kwa mara ya kwanza Raila Odinga amepokea negative comments sana. Yaani watu wanamuongelelea Raila Odinga vibaya sana kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi sana amekuwa kwa siasa, lakini amekuwa akiitwa baba na Wakenya, lakini wakati tu alijiunga na William Ruto, ukiangalia comments, ukiangalia vile watu wana react katika post zake, yani unaona kwamba watu wana hasira naye, na ni kwa sababu tu ya kumsupport William Ruto. Leo hii Raila Odinga akiamka asema kwamba nimeona hapa kwa Ruto hakuna chochote, hakuna kitu, kazi inaendelea, bila shaka wale watu wote ambao Raila Odinga walikuwa wa Raila Odinga watarudi kwake automatically. Lakini akiendelea kukaa pale, inamaanisha kwamba watu watamuona kama msaliti kabisa, na mwaka wa 2027 watapiga kura kumpunish Raila Odinga pamoja na William Ruto. Ndio maana Raila Odinga ameangalia akapima, akaona kwamba watu hawako interested kabisa na mambo ambayo yanaendelea, watu hawako interested kabisa na yeye kujiunga na William Ruto, na ndio maana unaona Raila Odinga ameanza kuchange tune. Na anytime from now, mtazamaji wangu, mark my words, mtazamaji wangu, anytime from now Raila Odinga na watu wake wanaweza wakajiondoa katika serikali ya Kenya Kwanza kabisa kabisa, na hiyo ndio itakuwa mwisho wake William Samoei Ruto, kwa sababu au upande wa Mlima Kenya ameharibu Gachagua, na upande wa Raila Odinga mahali ambapo ameinvest nguvu yake yote atakuja kumtoroka. So Sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali na usisahau kulike, kusubscribe na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari tunaposiachia kwa ajili yako. Usiende mbali, tarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics. Kwa sasa, good night.